Nyewe nilioulizwa, vipi Lailatul Qadr hutafutwa vipi? Maanake kuna watu kila wakiwa msikitini mara upiga ito kuangalia mbinguni, kuna mwangaza utapita, si ndio? Sisi zamani tulikuwa tukiambiwa ati kuna bwana mmoja alitoa kitwa akaangalia mbinguni kisha Lailatul Qadr ikapita, akanena ya Rabbi ras, kitwa kikawa kikubwa akashindwa kurudi. Ndugu Waislamu, masikitiko makubwa, watu itafuta Lailatul Qadri kwa njia ambayo sio. Lailatul Qadri haitafutwi kwenye mbingu, haitafutwi misikitini, hutafutwa kwenye matendo. Wewe henda tahajudi kila usiku, umeteta na mamako, unaacha Lailatul Qadri wewe? Wewe utapata Lailatul Qadri licha kuenda kuswali, wallahi hata kama waswalisha. Lailatul Qadri ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia usiku kama ule huwapa watu ofa ya misamaha, ofa ya kuwa ibada yake aliyoifanya ime expand. Ndio ku expand ile biashara kwa kubwa mwahitaje ku expand. Leo tunao wafanya biashara hapa. Sasa wewe kuna mambo ambayo kwamba wallahi hata ukafa ndani ya Alkaba, sio ukafa kwenye msikiti wa Maka, ukafa ndani ya Alkaba, wafa unalana, wewe utapata Lailatul Qadri? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba qati'u rahimi mal'unun wa immata wasatul Kaaba, mwenye kukata kizao analana na hata akafa ndani ya Alkaba, amekufa ndani ya Alkaba. Lailatul Qadri haitoshinda kupata utukufu wa Alkaba. Yaani wewe kufa ndani ya Alkaba, si kuna ishara nzuri kama hiyo? Nena mashallah, hakufa Maka tu, amekufa Maka kwenye msikiti wa Maka ndani ya Alkaba. He, ngoma ngapi hizo? Maka, si Maka tu, ndani ya haram, msikiti wa Masjidil Haram, si Masjidil Haram, si mahala popote. Usije ukauliza Masjidil Haram alikufa pande gani, ruknu Shami au ruknu Yamani au ruknu Iraqi? A, ndani haswa ya Alkaba. We tatu bila hizo, kumbe bila kwa bila, hana hata moya. Sababu gani? Kwa kuwa yeye amekata zao. Vipi wewe utapata Lailatul Qadri na wewe ni musir katika kula riba? Wewe hula riba. Jamani, hii Lailatul Qadri usitukue tu kwenda baada kwenda msikitini kwenda ukaleo pilau baada ya tahajjud nenda. Lakini wallahi Lailatul Qadri mwanzo jitafiti nafsi yako, tafiti moyo wako. Vipi muamala wewe, kila jirani amekushikia pua. Licha utaswali Lailatul Qadri msikiti mmoja, tahajjud msikiti mmoja, swali misikiti yote ya Mombasa haitakufalia jambo. Lailatul Qadri wewe na mumeo hamusikilizani, hutekelezi haki ya mume wako. Wewe mume hutekelezi haki ya mkeo. Wewe baba hutekelezi haki ya watoto. Wewe mtoto hutekelezi haki ya wazazi. Vipi utaipata Lailatul Qadri? Vipi utaipata Lailatul Qadri na wewe wadhulumu watu na ni dhalimu mkubwa katika mali ya Waislamu? Vipi utaipata Lailatul Qadri? Jamani, ni mtu sifanye Lailatul Qadri ni kitu rahisi sana namna hii. Basi tu huja ashwai namna hii. Ni kitu kikubwa, khairun min alfi shahr. Wewe na Mwenyezi Mungu ataitoa tu ampe mtu tu hivi hivi, mtu rongo ni yeye, msengenyaji ni yeye, mteteshaji ni yeye, mwenye kudhulumu ni yeye, mwenye kunyanyasa ni yeye, mwenye kupokonya ni yeye, mwenye kudanganya ni yeye. Hey. Labda full moon utaipata, si Lailatul Qadri. Kwa hiyo jitahidini, tujitahidini wale twendao kwa ati kuipata Lailatul Qadri, ujue utatoka namna gani. Wa ila utapata hiyo hiyo pilau. Pilau utaipata, haina budi. Si uko ndani msikitini? Kama iko pilau, misikiti mingine haina pilau. Lakini mingine mashallah, Umu Kulthum bado endelea pilau.
Mwaka jana walikuwa nao pilau, msikia jamaa mtaani pale, sisi twenda Umm Kulthum, kaambia mbona niliona atanambia kule mbali thawabu nyingi, naambia kule kuna kipilao baadaye. Wangetiania tu kwamba kule mbali tutapata thawabu nyingi, wangepata thawabu, lakini la, wao wasema kule mbali bwana kuna kule bwana kuna na kipilao baba we, tena wabadilisha siku nyingine mandi. Mungu awazidishe khairi angalau wafanyao mambo kama haya. Angalau vijana wamekuwa kutoka mbali kwenda kukimbilia tahajudi ya huko, kwa sababu na baada ya tahajudi ya khair. Lakini wallahi jamanini, hazitotuathiri hizi tahajudi za kila usiku ikiwa hali inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma. Mungu amesema hakubadilishi, badilika wewe na yeye atakubadilisha. Amekupa nafasi, wataka kubadilisha, wataka ubadilike, jibadilishe, mimi nitakuwafikia. Lakini wewe hutaki kubadilika, utaenda msikitini kila siku, utatoka vile vile ulivyoingia ndivyo utakavyotoka. Kwa hiyo ukitaka Lailatul Qadr itafute katika matendo yako. Matendo yako ndio utaipata ndani ya Lailatul Qadr. Alama ni kuepukana na haya ambayo kwamba husababisha usipate Lailatul Qadr. Na makubwa ambayo kwamba husababisha usipate Lailatul Qadr ni ugomvi. Sasa alama kuwa wewe umeipata Lailatul Qadr ni kwamba ulogombana naye umefanya nini? Alama katika mambo makubwa ya kukataza wewe usipate Lailatul Qadr ni ugomvi. Ukiwa mgomvi kazi ya bure. Sasa alama kubwa kwa wewe umeipata Lailatul Qadr ni kwamba kila ulogombana naye umepatana naye. Na mimi mwambia siku zote, si lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini itahidi iwe ni lazima kila mtu asiwe ni adui yako. Basi si lazima, sipiganie bwana sura nitakao kufanya mimi awe rafiki yangu hataki. Najaribu ule utaka kumfanyia rafiki, ikiwa haikuwezekana usimjalie akawa nani adui, basi ngabakia pale pale, si rafiki si adui. Lakini kuna watu bwana, mimi sitaki, najaribu kila njia nikufanya best friend, taki tena stories zako. Basi ngaa hakuweza kuwa rafiki, usimfanye akawa ni adui. Kwa hiyo jamani, ni Lailatul Qadr, tujue mahala pa kuitafuta. Naam, hili ni swala